Na mtazamaji, tuelekee kaunti ya Kwale ambapo Rais William Ruto ameendelea kupigia upatu mradi wa nyumba za bei nafuu akiwahimiza Wakenya kuukumbatia kikamilifu. Na kama anavyotujuza mwanahabari wetu Ednah Munyei, serikali imeendelea kusifia juhudi za serikali kuhakikisha Wakenya wanapata makazi bora kupitia ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Taarifa hizo, mtazamaji, zilishamiri hii leo katika maadhimisho ya 61 ya Mashujaa katika kaunti ya Kwale yaliyoongozwa naye Rais William Ruto.
Akizungumza kwenye hafla ya 61 ya siku ya Mashujaa katika kaunti ya Kwale chini ya kauli mbiu Boma Yangu, Rais Ruto anasema lengo la makazi ya bei nafuu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata makazi bora na salama.
The Affordable Housing Program, healthcare reforms, and blue economy investments go beyond infrastructure. They embody our commitment to dignity, opportunity, and prosperity for many Kenyans. We invite the private sector to join us and drive up the scale of these initiatives to provide opportunities for more Kenyans to take part in achieving lasting transformation. Together, we are building a brighter future where every Kenyan has the opportunity to thrive and winning the freedom struggle of our time.
Rais Ruto amesifia mradi huo wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu akisema umewapea Wakenya takribani 160,000 nafasi za ajira.
The program's benefits extend beyond housing. So far, the Affordable Housing Program has created over 160,000 jobs throughout the housing value chain. While the industry remains predominantly male, we are working to increase female participation to 30%, up from the current 20%. Our collaboration with the Jua Kali sector has demonstrated the Affordable Housing Program's significant potential to transform local manufacturing. In Kwale, over 200 artisans are providing essential services at various sites, fabricating components such as doors.
Kwa upande wake, katibu katika idara ya nyumba na ukuaji wa miji Charles Hinga anasema lengo la kauli mbiu Boma Yangu ni kuhamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa makazi ya bei nafuu.
The African Union for Housing Finance held its 40th anniversary in Tanzania, in Zanzibar, along with the International Secondary Mortgage Market Association. During these awards, Kenya was awarded the Country Housing Program of the Year 2024 edition to recognize its comprehensive affordable housing program that delivers decent, dignified, sustainable, and affordable homes while creating jobs across the housing value chain and ultimately driving the economy.
Naye mwakilishi wa Jua Kali Vijijini anasema mradi wa nyumba za bei nafuu umeimarisha maisha ya wakazi wa mitaa ya mabanda.
Kwanza nikitaka kukuambia, Your Excellency, pale kwetu mtaa imekuwa ni changamoto sana. Wakati unasikia wiu wiu wiu, kwako utafikiria ni ambulance inakuja mtaa, lakini hiyo ni zimamoto, Your Excellency, imekuja kutusaidia kuzima mtaa wetu wa mabanda. Tukikaa dakika 2 tunaomba Mungu mvua inyeshe, ni baraka ndiyo ikinyesha, lakini kwetu, Your Excellency, mvua ikinyesha ni chanzo za shida zetu kubwa. Tunabebwa na mafuriko, maji inaingia, tunatega na besheni kwa nyumba, tunaishi maisha yenye ni ya kufinyika, ya kuhangaika na kuteseka kila mara, Your Excellency.
Nikiripotia Tvmagharibi, jina langu ni Ednah Munyei.